Naitwa Emmanuel Mlundwa. Kwa sasa ndio katibu wa chama cha waamuzi. Mchakato mimi nadhani unaenda vizuri kwa sababu tumepata wagombea wa urais wa commission. Tumepata wagombea watatu, kuna Chaurembo Palasa, Chata Michael na Meja Songoro. Mimi siwezi kusema nataka kumpigia kura nani, lakini kuna mambo ya msingi ambayo mimi nadhani kwamba ninayemchagua ni mtu ambaye hatafanya nayo yataja. Ninayemchagua naamini mtu ambaye atakuwa mbunifu, hataki kuwa anaamka kila siku baada ya kuzungumzia maendeleo anazungumzia labda ubingwa PSC na nini, na sio kazi, kwa sababu tushazungumza kwamba commission yenyewe kama ina ubingwa itakuwa na ubingwa wake wa taifa tu, haihusiani na hii ubingwa kama UBO, WBC ni hiki commission yetu haitaki kujifunga na kitu chochote. Hiyo ni moja. Hapo sitapenda kupata mtu ambaye anakuwa anagombana na watu, kwamba akizidiwa hoja anaanza kugombana na watu. Hiyo sitapenda, kwa sababu ugomvi usio na msingi ndio unaharibu chombo chetu. Vile sitapenda mtu ambaye anadhani kwamba tukimchagua rais ndio tumempa ajira. Hapana, rais wa commission ni mtu ambaye muda mwingi ni sehemu ya kujitolea. Ni kwamba lazima mtu ambaye tunajua ana kipato ambacho hakitamfanya ageze fedha ya commission ndio mali yake. Hiyo sitapenda mimi. Napenda mtu ambaye kwamba kunakuwa na fedha ya commission inadhibitiwa, na kwamba kama bondia au tuseme bondia tu, mdau akipata tatizo, kama itokea swala Mbilinyi amefariki mwenzetu, tukaambiwa amekaa siku kama 6 au 7 Muhimbili kwa sababu ya milioni 6 tu haijalipwa. Hilo kitendo mimi kimenisikitisha na kimeniudhi sana, kwa sababu najua mabondia wanaposafiri nje ya nchi wanalipa 5%, na mimi mwenyewe kama mimi nimesafiri na mabondia tumekuwa tunalipa 5%. Kama hakuna, hatupati mtu ambaye hatageuza pale ofisini kama ajira na kiasi ambacho kudai udhibiti wa hela, na kwa sababu kwenye mitandao tunasikia mambo mengine ya kweli, mengine ya uongo. Sio kila kitu tunachosikia mitandao ni ya kweli, mengine ya uongo, lakini mara nyingi kunapotokea moshi kuna dalili ya moto. Kwa hiyo ulikuweko mahali au kama umezima au vipi, lakini kuna dalili. Kwa hiyo kama inapozungumziwa kwamba sijui nani kaiba milioni 19, mwingine kaiba milioni ngapi na mwingine, ni kwamba tunapenda rais ambaye tunamchagua ni mtu ambaye kwanza yuko tayari, yuko ana ushujaa, ana courage ya kuweza kufuatilia hata hayo hela ya mapato na matumizi iliyopita. Tumeona hata Mheshimiwa Rais sasa anashughulikia kwamba fedha ya watu ambayo imetolewa kwa shughuli fulani lazima ielezwe namna. Kwa hiyo ni moja ya kitu ambacho anatakiwa kufanya. Mimi sijali kama huyo ni mwanajeshi au sio mwanajeshi, kwa sababu tunayemchagua pale sisi sio wanajeshi, hawezi kutukomandi kama mwanajeshi au watu, hata kama ni raia hawezi kutunani, kwa sababu sisi ndio tunamchagua. Yeyote atakayekuwa kama ni mwanajeshi, kama mimi kwangu smart, lakini ninachotaka ni hiyo kwamba nani hapa lengo letu kuendeleza ngumi. Waamuzi, mimi kama mmoja wa waamuzi, hatupendi kuingiliwa ingiliwa, hatupendi kusikia leo mtu anaenda Ifakara mwamuzi anagombana kwamba hela yake imekatwa. Hapana, tulikubaliana kwenye vikao halali kabisa kwamba waamuzi wa mapambano fulani watalipa 200,000, mapambano fulani watalipa 100,000. Ikibidi watalipa shilingi 50. Hayo ni makubaliano, lakini inapokuja kwanza kugeuza geuza hiyo ni mara anakabidhiwa hela mtu mwingine, hata wajumbe wa kamishna bara, hiyo hapana. Tunataka rais ambaye mwenye uthubutu na msimamo halali kutupa haki si kama waamuzi kujiangalia. Wito wangu ni kwamba hayo ninayosemea ndio yanaweza kutuharibia maendeleo ya ngumi. Wasitafute mtu mwenye historia za namna hiyo, mwenye historia za kugombana na kila mtu. Hizo itakuwa ni mbaya sana, kwa sababu ugomvi ni silka. Haiwezekani mtu mmoja awe anagombana na kila mtu na sisi bado tumchague. Itakuwa tunakosea sana. Maana hata ukienda mahakamani wanasema kuna kesi ifanyika mwaka fulani na kifaa fulani, kwa hiyo uamuzi unatokana na kesi fulani namna hiyo. Ugomvi si kitu kizuri. Kwa sababu kiongozi hatakiwi kuwa na hasira. Kiongozi anatakiwa mtu awe na subira, ambapo hajui ajifunze.